Licha ya mambo mazuri yanayoendelea hivi sasa, bado watu wamekuwa na kiu ya kujua kuhusu mambo ya kale na jamii za wakati huo. Hii imefanya waandaaji wa filamu kuchangamkia fursa hiyo na kutuandalia filamu zinazoelezea maisha ya zamani. Baadhi ya filamu zilizopata umaarufu mkubwa na mauzo ya kutosha ni zile zinazohusu watu wanaojulikana kama Vikings. Swali ni je, Vikings ni wakina nani? Na je, walikuwepo kweli? Je, kinachoigizwa kwenye filamu ni uhalisia? Baada ya ombi kutoka kwa mtazamaji wangu Fabrice Ndembusi, Bongo Fasta bila hiana tukaamua kutengeneza video kuhusu Vikings. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ukweli juu ya watu hawa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hivi unajua kutoka BIZ BONGO Online Magazine unaweza kushinda 50,000 kila Jumapili? Ni hivi, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 tuna jambo letu. Tumekuletea mada kali ya kijasiriamali ya sehemu tatu PESA ILIPOJIFICHA, tena kwa shilingi 1000 tu kupitia ujumbe mfupi kwenye simu yako. Cha kufanya ni hivi, kupitia mtandao wowote unaotumia, bonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 1 alama ya reli, kisha weka namba ya malipo 60609237. Jina ni BIZ BONGO. Mwisho wa kulipia ni Jumamosi saa 6 usiku. Halafu siku ya Jumapili asubuhi utapokea ujumbe mfupi wa mada hii na tutatangaza washindi hapa hapa Bongo Fasta. Huenda wewe ndiye mshindi. Lipia hivi sasa. Mnamo katika karne ya 8 hadi ya 11 inaelezwa kulikuwepo kundi fulani la watu waliokuwa na utaalamu wa kufua vyuma wakitengeneza silaha kisha kuvamia jamii mbalimbali huko Ulaya na kuzifanya mateka. Kundi hili la watu walikuwa wakijiamini na wenye nguvu sana, walijulikana kama Vikings. Watu hawa walikuwa wakisafiri kutoka nchi za Skandinavia na kufanya biashara huko Ulaya, Asia pamoja na Amerika Kaskazini. Utamaduni wao na jinsi walivyoishi ni jambo linalowavutia watu wengi sana katika tamaduni za leo. Uwezo wao wa kupambana na jinsi walivyokuwa wakisafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine na uwezo wao wa kuteka maeneo mbalimbali imekuwa hamasa kwa jamii za wataalamu wa filamu kuandaa kazi za sanaa na kuchukua kile kilichokuwa kinafanyika wakati huo na kukionyesha katika maisha ya sasa. Vikings ilikuwa ni kundi la wanaume kutoka Denmark, Norway pamoja na Sweden. Kihistoria kundi hili hawakuwa watu wa Skandinavia pekee, na rekodi zao zinaonyesha kuwa walijumuisha watu kutoka Estonia pamoja na Wasami. Mbali na kufanya biashara katika maeneo kadhaa, watu hao wanadaiwa kupigana na wenyeji wa maeneo waliokuwa wakiyataka ili kuendeleza shughuli zao hapo. Wengine wengi walifanya kazi kama wavuvi pamoja na wakulima. Vikings wanadaiwa kufanya vumbuzi mbalimbali za kiteknolojia ambazo zinaaminika kutumika hadi hivi leo. Moja ya maendeleo muhimu zaidi yaliyofanywa na Vikings ilikuwa ni katika ujenzi wa meli. Wanadaiwa kujenga meli moja ndefu iliyokuwa ya ajabu iliyowaruhusu kusafiri umbali mrefu na kupita kwenye maji ya kina kifupi. Meli hizi zilikuwa na uwezo wa kubeba hadi wanaume 60. Vikings walitumia meli hizi si tu kwa uvamizi, bali katika uchunguzi wa masuala ya kibiashara. Sifa ya Viking kama wavamizi na wapiganaji ndiyo inayojulikana zaidi, lakini watu hawa walikuwa wafanyabiashara stadi sana. Walianzisha njia za kibiashara kote Ulaya na kwingineko, wakibadilishana bidhaa kama vile manyoya, mbao na watumwa kwa madini ya thamani, viungo na vitu vingine vya urembo. Vikings pia walianzisha makazi huko Ireland, Scotland, Uingereza pamoja na Ufaransa, ambako walioana na wenyeji na kuanzisha tamaduni zao za kipekee. Moja ya maeneo ambayo yanadaiwa kuwa na makazi muhimu ya Viking ilikuwa ni Greenland, ambapo walianzisha koloni katika karne ya 10. Watu hao waliweza kuishi katika mazingira magumu huko Greenland, na wanadaiwa kuwa katika eneo hili waliendeleza kilimo, ufugaji, uvuvi pamoja na kuwinda. Pia walianzisha mtandao wa biashara huko Ulaya. Wakiwa huko Amerika ya Kaskazini, Vikings walianzisha koloni huko Newfoundland, Canada, na hii inakadiriwa kuwa kati ya mwaka 1000, karibu miaka 500 kabla ya Christopher Columbus kufika Marekani, ambayo ilitambulika kama New World, yani ulimwengu mpya. Vikings waliita makazi haya Vinland, na inaaminika kuwa yalikuwa katika eneo ambalo hivi sasa linajulikana kama L'Anse aux Meadows.
Hata hivyo, Vikings walikaa Vinland kwa muda mfupi na hatimaye waliachana na makazi hayo kwa sababu ya migogoro na wenyeji wa eneo hilo. Watu hawa pia wanatajwa kuwa mafundi stadi, waliunda zana na kubuni bidhaa mbalimbali wakati huo. Waliunda vito vya mapambo, silaha na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa ni lazima kwa matumizi ya nyumbani. Walifua vyuma na kuunda zana mbalimbali za chuma zilizowasaidia katika shughuli zao mbalimbali na hata kuziuza kwa baadhi ya jamii zilizokuwa zinawazunguka. Ikumbukwe kuwa hawakuwa wavamizi na wapiganaji tu, bali pia wafanyabiashara, wavumbuzi pamoja na mafundi stadi. Michango yao katika ujenzi wa meli, ufuaji wa chuma na kilimo ni ya muhimu sana katika historia ya kisasa. Inaelezwa kuwa watu hawa ndio walioleta ustaarabu duniani. Kwa vitendo vyao vya ujasiri walivyokuwa navyo, iliwafanya baadhi ya mataifa kutumia mbinu kama hizo kuweza kuhakikisha kuwa wanaweza kutawala maeneo mbalimbali ili kupata mahitaji ya kuwasaidia kuendeleza shughuli zao za kila siku. Inaelezwa kwamba Vikings ndio waliokuwa wavumbuzi wa kwanza huko Ulaya, na uvumbuzi wao ndio uliochukuliwa na wazungu na kutumiwa kama sehemu ya maisha yao. Aidha, hata hivyo, meli zilizotumika katika shughuli mbalimbali za kipelelezi, kibiashara na kimishonari inatajwa kuwa ni uvumbuzi wa Viking, na hawa wanaotajwa kuwa walivumbua meli wanadaiwa kuiga teknolojia kutoka kwa Viking. Mnamo katika karne ya 11, wakati Ukristo unaanza kutambulika duniani, ndio wakati ambao umaarufu wa Viking ulianza kupotea. Kama vile ambavyo moshi hupotea polepole baada ya moto kupungua, ndivyo Viking walivyoanza kupotea kimya kimya na hatimaye kutoweka kabisa. Ukristo ulipoingia huko Skandinavia chini ya mfalme Harald Bluetooth wa huko Denmark, ukawa ndio mwanzo wa kupotea kwa watu hawa. Mfalme huyu alitawala kati ya mwaka 958 na 986 na ndiye aliyetajwa kuchangia mabadiliko haya. Alikuwa mtawala mkali ambaye alikuwa na mkakati wa kuchoma moto mahekalu ya kipagani na kuwaua wale wote waliopinga imani mpya. Mpango huo ulikuwa wenye matokeo zaidi na ukaja kufanikiwa kuifanya nchi kuwa ya Kikristo. Wakati wa utawala wake kulikuwa na vifo 1000 nchini Norway vilivyohusishwa na masuala ya kiimani, ambapo watu waliokuwa wapagani waliuawa bila huruma. Hivyo imani ya Viking ilianza kufifia na kupotea, kwani nguvu ya mfalme Harold ilitishia maisha yao. Bila shaka utakuwa umesikia nikitaja jina la mfalme huyu kuwa aliitwa Harald Bluetooth, na ukajiuliza inawezekana vipi mfalme wa zamani kiasi hiki akaitwa jina linalofanana na teknolojia hivi sasa. Kuna video hapa Bongo Fasta inayoelezea kiundani kuhusu hili, hivyo nenda katika sehemu ya kusearch video YouTube kisha andika Bluetooth Bongo Fasta, utaiona video hiyo. Hata baada ya utawala wa Harold kubadilika na nchi kuwa chini ya mfalme Olaf Haraldsson mnamo mwaka 1015, mambo yalizidi kupamba moto na hali ilitisha zaidi. Mfalme huyu alikuwa mfuasi mkubwa wa Ukristo, hivyo waliojifanya wapagani walishughulikiwa bila huruma. Na hiki ndicho kilichowafanya Viking kupotea na kusahaulika katika vichwa vya watu, licha ya kuwa hivi sasa watu wameanza kupata kumbukumbu zao. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Ikiwa unahitaji kuwasiliana nami kwa jambo lolote, nitafute kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Hivi unajua kutoka BIZ BONGO Online Magazine unaweza kushinda 50,000 kila Jumapili? Ni hivi, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 tuna jambo letu. Tumekuletea mada kali ya kijasiriamali ya sehemu tatu PESA ILIPOJIFICHA, tena kwa shilingi 1000 tu kupitia ujumbe mfupi kwenye simu yako. Cha kufanya ni hivi, kupitia mtandao wote unaotumia, bonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 1 alama ya reli, kisha weka namba ya malipo 60609237. Jina ni BIZ BONGO. Mwisho wa kulipia ni Jumamosi saa 6 usiku. Halafu siku ya Jumapili asubuhi utapokea ujumbe mfupi wa mada hii na tutatangaza washindi hapa hapa Bongo Fasta. Huenda wewe ndiye mshindi. Lipia hivi sasa.